Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, natumai idadi kubwa ya Wakenya hivi sasa wangependa waweze kufahamu chanzo cha Mheshimiwa Moses Kuria hotuba yake kusimamishwa alipokuwa akihutubia akiwa katika ziara yake kaunti ya Siaya. Mtazamaji, mapema leo hii Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kupatana na Mheshimiwa James Orengo akiwa ndiye gavana kaunti ya Siaya kwa ajili ya miradi ya serikali Kenya Kwanza ambayo Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kwenda kufungua kwa ajili ya kuendelea kutimiza ahadi walizoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, waziri wa biashara Mheshimiwa Moses Kuria Alhamisi aliweza kuzuru kaunti ya Siaya kwa ajili ya uzinduzi wa mbuga za viwanda. Mheshimiwa Moses Kuria aliweza kuandamana na gavana kaunti hiyo ya Siaya Mheshimiwa James Orengo pamoja na Seneta Oburu Odinga na viongozi wengine waliokuwa wameweza kuhudhuria hafla hiyo muhimu, licha ya viongozi hao wawili wakiwa na tofauti kubwa za kisiasa katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, licha ya kuhudumu kwa Mheshimiwa Moses Kuria katika uongozi wa Jubilee ulioweza kuongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kusalia na kuhudumu katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto anayehudumu kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Ila katika kuhudumu kwake Mheshimiwa Moses Kuria chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza haujakuwa rahisi kama alivyokuwa ameweza kutarajia. Je, Mheshimiwa Moses Kuria ana kipindi kirefu kuhudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza?